Aisha, Aisha Chicha, kama unavyoelewa mjumbe wa Hawawi, nimeagizwa na kipenzi chako mume wako Mabruk nikueleze haya. Anakuambia huko Qatar alipo yeye ni mzima. Ni mzima kama alivyokueleza kwenye simu ya mwisho mliozungumza. Anatumai na yupo salama, ukiendelea kupumua harufu ya upendo wake. Kazi zake ni ngumu. Kuna muda anakosa wasaa kuzungumza na wewe kipenzi chake, sio kwa makusudi. Lakini jana wakati wa chakula alisikia watu wakidanganyana. Kwanza alishangaa ni majadiliano ya aina gani hayo ambayo watu wanakubaliana kila kitu. Eti walikuwa wakisema mapenzi ya mbali ni kansa inayonyausha mioyo iliyowahi kupendana kweli. Mumeo alisimama na kuendelea kuwasikiliza. Kwenye mazungumzo yao alimaanisha hakuna real love kwa watu walio mbali. Mumeo aliwashangaa sana. Mbona nyinyi mnapendana kweli? Itakuwa hawana taarifa zenu hawa eh? Leo wakati nakwambia maneno haya, naomba muwe mfano hai kwenye mazungumzo yao kesho. Naomba msubiri ili iwe fimbo kwa wote wenye shaka na mapenzi ya namna hii. Bila shaka huko ulipo ni heri, ingawaje mumeo hauoni usawa wa dunia bila sauti na harufu yako. Bila shaka pia upo salama na mumeo anaendelea kukuombea huku ukiendelea kuvuta pumzi ya Muumba bila uwepo wake. Usisahau amani ya kweli ya mwanaume inaishi katika moyo wa mwanamke mwenye furaha, na hana budi kuipokea amani hii milele. Unaweza kufikiri haya yote yanatokea kwa sababu mapenzi ni upofu. La hasha. Ni vile anaiona thamani yako kila anapokuwa mbali na wewe na anapokuwa karibu na wewe. Mungu angempa nafasi ya kuomba kitu kimoja kutoka kwake, basi angeomba afahamu umri atakaoishi katika dunia hii, ili ajue kipimo cha upendo anachostahili kwenye miaka yake yote. Ni kweli ulimwahidi utampenda kwa hali yoyote, lakini kama mwanaume anatamani aone urembo wako uliojificha kwenye masizi ya jiko la kuni. Tunaelewa mwanamke matunzo. Kitu pekee kinachoweza kumpa nguvu huku ya kutafuta pesa ni tabasamu lako na sio vilio vya kwikwi. Kwenye moyo wake kuna tatuu ya jina lako, na kwenye sikio lake bado kuna sauti ya kicheko chako. Msubiri kipenzi chako, atarudi.